Hakuna goli litakaloingia pale kwa Diarra, hakuna goli litakaloingia.
Kwa Diarra hakuna goli itakaloingia. Hakuna.
Yaani tunachukua ubingwa na clean sheet michezo yote.
Kwanza unapita kwenye ukuta gani?
Yes.
Unapita kwenye ukuta upi?
Mulisema kwamba mpinzani wenu sasa hivi ni Azam, si Simba. Azam umempiga goli 2. Utamfunga ngapi Simba ukutana naye ambaye umemtoa kwenye upinzani?
Yaani kwa kumuonea huruma, unajua ile tusitake kumdhalilisha, tunajua yukoje.
Muhurumie na kocha hana.
Tutampiga tatu.
Ngapi?
Tatu. Yaani kwa sababu hatutaki kumdhalilisha. Sababu unajua kuna kudhalilisha, sasa sisi hatutaki. Tunataka tumpige tatu, alafu tunaupiga mpira sasa. Unajua kuna wakati yani mimi mpaka sasa nilikuwa nashindwa sasa kukaa kwenye kiti nainuka yani.
Kuna muda nimehesabu pasi hadi zimefika 26. Yaani pasi tu zile. Pa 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 ndio mpaka Morocco anakuja anafunga goli. Pasi 26. Imagine kuna mtu anaweza kucheza mpira kama huo?
Hakuna.
Hakuna, hakuna. Yaani kwa mpira huu tunaocheza Yanga ni kama vile Chelsea iliyofilisika. Yanga ni kubwa. Yaani Yanga ni kubwa. Yanga ya sasa hivi ni kama Chelsea ya TT.
Yani tuseme tu kama una magonjwa sugu, una sijui una kwashakoo, una sijui hata corona.
Thomas Tuchel.
Unajua tiba ya corona ilikuwa haipatikani, lakini kitendo hiki cha Yanga kupiga pasi mingi, hata mgonjwa wa corona akiwa anaangalia mpira wa Yanga unamwona ananyanyuka, anaanza kutembea. Hata wale walioparalyze nao wale wakianza kuangalia mpira wa Yanga unashangaa mtu ananyanyuka mara moja, anaanza kutembea, ugonjwa umeisha. Yaani Yanga
Tutegemee Khalid Aucho kuchukua zile MVP alizokuwa anazichukua Clatous Chota Chama.
Chama sawa alichukua kwa sababu Khalid Aucho hakuwepo.
Ndio.
Lakini kwa sasa hawezi
Lakini Khalid hata kama angekuwepo Chama hapa, sawa, Khalid Aucho anachukua. Alafu taka kujua kama yule Chama ni boya, si yupo huko, lakini anakaa benchi.
Alafu anashughulishwa na nani?
Tuisila Kisinda anacheza. Sasa unasemaje? Yaani Tuisila anacheza, alafu yeye alikuwa anasema anakaa benchi.
ukitaka kujua Khalid Aucho ni mkubwa, hebu angalia Khalid Aucho anaingia anaumeka Mukoko Tonombe benchi. Tunaona Khalid Aucho alipokuwa ni mkubwa. Khalid Aucho ni mkubwa, hakuna kumvesha na Khalid Aucho. Ukija kulinganisha na Faisal Toto ndo kabisa hakuna midfielder mkubwa Tanzania kwa sasa zaidi ya Faisal Toto. Hakuna.
Cha mwisho, yule mchambuzi wa kutoka Nachingwea huko vijijini, tunamwambia hii Yanga anajijua anatokea Nachingwea huko mikoroshoni huko.
Yupi huyo?
Yaani tumwambie hii Yanga ikatagi upepo kipindi cha pili, ila tuko tunampima yeye tu. Sasa leo sijui sura yake anaiweka wapi. Hii ndio Yanga brother.
Angalia mbele kuna Azam hapo, ulinzi upo. Eh bwana mzee wa Azam vipi?
Shwari, mambo vipi?
Mbona unamtishia dadangu?
Sijamtisha mimi, siwezi kumtisha, siwezi kumpiga.
Utaki kumpiga? Wanasema kwamba waandamizi watatu kufungiwa imekuwa sababu kubwa nyinyi kupoteza. Unazungumziaje?
Sababu sio waandamizi watatu, timu ina wachezaji zaidi ya 20.
Ndio.
Ushanielewa? Ina maana kufungia watatu sio kigezo cha kupoteza mechi. Ukipoteza mechi ni matokeo, inatakiwa ukubali. Si ndio? Kila mtu ameona kilichotokea. Nafasi kweli, baadhi ya nafasi tumenyimwa penalty ya wazi. Yanga leo wanashangilia kama wameshachukua ligi tayari. Wana karibu miaka 3 au 4 hawajawahi kupata ushindi hapa. Na juzi tu hapa msimu huu ulioisha huu, Dube aliyofanya kitu mapema sana, kama unakumbuka, ni mwaka huu haujaisha, ni mwaka huu alifanya kitu hapa. Kila mtu anakumbuka. Leo zamu yao kushangilia, waacha shangilie, ila mechi ndio kwanza ya 4. Kuna mechi zaidi ya 20 mbele. Wajue ligi bado sana. Yaani bingwa sasa hivi hayupo mpaka kufikia labda mechi ya 28 hivi unaweza kuanza kudiscuss ubingwa. Mechi ya 4 huwezi ukadiscuss ubingwa.
Lini utatoka kwenye kivuli cha Simba na Yanga tukakuona ukisimama?
Kwani lini nimekaa kwenye kivuli cha Simba na Yanga?
Hatukuoni.
Lini nimekaa kwenye kivuli?
Msimu uliopita Yanga ilikuwa mbovu.
Lini nimekaa kwenye kivuli cha Simba na Yanga? Unapomwambia mtu lini utatoka, ina maana lini umesikia Azam kakaa kwenye kivuli cha Simba na Yanga? Yaani hicho kitu unachokisema wewe, kila mtu ana upande wake. Kila mtu ana upande wake. Yanga ana upande wake, Simba ana upande wake, Azam ana upande wake. Hakuna timu inaishi kwenye kivuli cha mtu. Yanga inaishi kwenye kivuli cha nani?
Yanga na Simba nao wamejitengea kisiwa chao yani.
Inasemekana kwamba nyinyi Simba mna udugu Azam mna udugu kidogo na Simba.
Mimi sio Simba.
Vipi?
Huo udugu na Simba, Simba ukiwafuata nakwambia tuna udugu na Yanga.
Ni kweli?
Kila mtu anazungumza kwa upande wake, ndio maana nikakwambia Azam inabaki kuwa Azam, Simba inakuwa Simba, Yanga inakuwa Yanga. Hamna udugu kwenye mpira. Hata baba na mama akianzisha timu tukikutana hiyo mechi, hamna udugu mpirani.
Kwa upande wako unahisi mlikuwa mnahitaji huduma ya Prince Dube leo?
Sana sana, hilo swala liko wazi. Ukikataa utakuwa nafasi ambazo sisi tumezipata mbele. Kuna nafasi uliona nani? Uliona alichokuwa anakifanya nani? Kola. Uliona alichokifanya? Yaani kuna nafasi nyingine unaona kabisa Dube, hata kama unakumbuka mechi iliyopita alipiga kwa maamuzi yake kwamba tushaingia sana, nafasi hamna. Tumenyimwa penalty ya wazi Dinado pale, umeona? Kwa hiyo japo leo matokeo yametokea kweli, bado vitu vidogo vidogo tu ambavyo tumevikosa. Lakini ligi bado, tutaonana mbele.